Boy, don't you delay.
Daystar, Emily.
Right?
Tulikuwa masinani pale masinani ndani kabisa huku Kapkures kila mahali
Eh.
All right.
Ndio.
tulikuwa tukipanda chuzi na leo wataendelea kupanda.
All right, Mheshimiwa, kwa hivi sasa uko katika tamu yako ya tatu. Uko katika tamu yako ya tatu Mheshimiwa, na 2027 pia vile vile pia maybe huenda ukaitisha hiki kiti cha Nakuru Town West. Kama umechaguliwa mara ya kwanza, tamu ya kwanza, ukachaguliwa tamu ya pili, wakakuchagua tena katika tamu yako ya tatu ambayo unaenda kuimaliza 2027 pale vile. Hivi siri ni nini? Why do you think they elected you? Term first term, second, sasa uko ya tatu na pia 2027 pia utakuwa ukiitisha pia tamu ya nne. Maybe siri ni gani mheshimiwa?
Siri ni moja tu, hao raia ndio wanajua.
Alright.
Siri ni kusaidia watu, si ndio? Si siri ni kusaidia watu. So siri yangu ni kusaidia hii raia, kuwasaidia sana.
Kuwasaidia watu.
Kwanza watu ya bodaboda wale wako hapa wanajua mimi nawasaidia
Ndio. Ndio.
Eh.
kupeleka watoto shule, kuwalipia bursary,
Ndio.
Ndio.
kutengeneza mashule. Ukienda pale unakuta tumeweka perimeter walls
Okay.
Ndio.
na of course kuwa available kwa watu sasa wako na shida.
Alright, so 2027 utaitisha tena kiti cha ubunge ama maybe utakuwa unabadilisha unataka kiti chingine
Ndio.
Watu ya Nakuru Town West wanasema niitishe ingine.
Mheshimiwa Arama? Uitishe nyingine.
Na mimi naona watanipea.
Hiki chingine ni gani ambao mheshimiwa?
Wacha niulize hawa. Iko watu ya Nakuru Town West hapa? Nione kwa mkono watu ya West. Mtanipigia kura? Ndio hao watapiga. Sasa wamekubali.
Oh. Oh.
So unakwenda katika kiti gani mheshimiwa?
MP tu ile kiti yako.
MP pale pale.
Oh.
Na unajua ukienda mara ya nne you are equivalent to a governor because mara mbili tamu ya kwanza governor.
All right, mheshimiwa. Ndio. Ndio. Eh.
Mara mbili ingine nne you are equivalent to a governor. So hakuna kitu kingine sasa, kwa hivyo mimi nimekuwa governor sasa.
Okay. Mheshimiwa, ukiwa unawania kwa mara nne pale, majuzi pia nimekuona pale ukideclare ukasema kwamba umedeclare kwamba Matiang'i is Kenya's sixth president.
Wangapi wacha si hao, unajua saa hii sisi tuko kwa serikali ya KK, si ni kweli wananchi? Sasa nyinyi ndio mnapiga kura 2027 mtapigia nani? Tuseme mtapigia nani? Niweke swali ama niwache? Wacha tutaweka siku nyingine.
Alright. Mheshimiwa, kwa hivi sasa ukija kuangalia pia katika kaunti yako ya Nakuru Town West ni kaunti ambayo imekwenda mpaka Lake Nakuru na kuna mambo ambayo yako pale katika Lake Nakuru.
Iko shida.
Hivi ukienda katika lake zinginezo hapa nchini Kenya, ukienda Victoria na kadhalika, unakuta kwamba watu wanavua, people are doing fishing kwa kufata sheria za lake ile ambayo iko upande Lake Victoria pale vile. Kwanza, swali la kwanza, are people allowed to fish katika Lake Nakuru?
No,
Watu wanaruhusiwa kuvua katika Lake Nakuru?
iko changamoto kidogo, lakini tumetatua juzi kwa sababu ile maji inatoka Lake Nakuru imekuja mpaka kwa raia huku nje kwa mashamba yao, na hiyo samaki na ile maji inakuja na samaki.
Okay, ndio, ndio, ehe, alright,
Sasa ikakuwa polisi na watu ya Kenya Wildlife Service wanasumbua watu wakienda kupata ile samaki, hata ile imekuja mpaka kwako.
ndio, ehe.
Lakini iko njia wanasema ati samaki is not good for human consumption.
So kabla tuende katika samaki mheshimiwa, so watu wa Nakuru hawaruhusiwi kuvua katika Lake Nakuru.
Lakini saa hii tumeenda tumeongea, hivi karibuni watakubaliwa uanze kufanya fishing.
So are they allowed or not allowed, mheshimiwa?
They are not at the moment.
They are not allowed to fish at Lake Nakuru. So reason ambao umesema ni gani?
Reason hakuna reason, ndio nimesema sisi tukiungana na gavana wa Nakuru na leadership Honorable Gikaria, mimi tulienda tukaona president na ametumana watu hapo wakuja uangalie so that ndio tu regularize watu waendelee kuchukua samaki.
Ndio. Ndio. Kuvua samaki. Kuna issue nyingine pia katika samaki ambao wanapatikana katika Lake Nakuru. Inasemekana kwamba samaki hao wako na sumu.
Hakuna.
Ni kitu ambacho kimethibitishwa?
Hiyo hakuna.
Wapo na sumu samaki wa Lake Nakuru?
Hiyo ndio tumekataa, mtangazaji.
Alright.
Kwa sababu mimi nimeuliza juzi, hii samaki ingine inakuliwa Naivasha, ile inakuliwa Lake Baringo, ile
Ndio.
Ndio.
inakuliwa Mombasa, walifanya research? Hawakufanya.
Ndio.
Kwa nini walikuja kufanya research hapa?
Alright.
Hiyo ni kitu tumekataa, lakini president amesema tuende tufanye environmental study,
Ndio.
Alright.
tuangalie tuone kama ile wanasema uchafu inatoka kwa factories ndiye inaingia pale, ndio hiyo samaki haiwezi kukuliwa.
Okay.
Sasa tumeunda kamati ya kwenda ku make sure ya kwamba hakuna maji ile mbaya inatoka kwa factories inaenda huku. Kwa hivyo samaki itaanza kukuliwa hivi karibuni, ndio wananchi waendelee kufanya fishing na waendelee kuuza samaki yao
Ndio. Ndio.
Alright.
kwingine.
All right.
Hivi swala hivi hii sumu ambayo inazungumziwa katika Lake Nakuru inatoka wapi?
Hakuna sumu, hakuna sumu.
Hakuna sumu.
Ni hii watu ni ukora wanafanya, kwa sababu hao wenyewe wanaendelea kuuza samaki. Wale wa huku Lake Nakuru wanakataza raia, lakini hao wanaendelea kuuza samaki. Na sisi tunasema lazima raia waende wafanye fishing ile watu wakatazwe.
Okay. Ndio.
Hiyo samaki is good for human consumption.
Okay.
Umesema kwamba uvuvi unarejea katika Lake Nakuru karibuni kulingana na mazungumzo yenu, mmeketi na rais na wadau wengineo.
Hiyo tumekataa.
Maybe officially lini watu wataanza kuvua katika Lake Nakuru?
Gavana wa Nakuru akiongoza sisi tumekubaliana ya kwamba hivi karibuni watu wote watakubaliwa waende kufanya fishing kwa hiyo Lake
Ndio.
Okay.
Nakuru. We only need to get law, sheria itakuja hapa kwa county ndio raia waelezwe waambiwe vile watakuwa wanaenda kufanya hiyo fishing ndio
Okay.
Ndio.
Okay.
wasiendelee kusumbuliwa.
Alright.
Haya, nakuingiza katika masuala ya kitaifa kidogo mheshimiwa. Wewe umesema kwamba utawania kiti chako kwa chama chako cha Jubilee.
Yeah.
Ulisurvive ile wave ya UDA ya 2022 na ukachukua chama chako vile vile na ukasimama nacho na ukapita nacho.
Kwa nini unasema wevu?
Kulingana na magazeti mengine.
Hapana, hiyo wevu ni China.
Oh, ni China.
Wevu gani? Kama wevu si mimi nilishinda kura mingi sana. Nilipata almost 40,000 votes.
Lakini katika kaunti ambayo watu wengi, viongozi wengi walipata katika chama cha UDA. Naam, wewe ukaibuka pale mshindi na chama cha Jubilee. Juzi umesema kwamba Matiang'i ndio the sixth president, lakini kwa upande mwingine yupo katika upinzani, na katika upinzani tayari namuona Rigathi Gachagua akisema kwamba yeye ndio msemaji na ndio kigogo katika upinzani. Ikiwa upinzani utaamua kwa mfano kusimamisha presidential candidate mwingine ambayo sio Matiang'i,
Hapana, wacha niwaambie, unajua tuseme hivi, bado 2027 ni mbali.
wakiamua kwa mfano ni Kalonzo Musyoka,
Si ni kweli, si ni mbali. Saa hii mimi nasema watu tuendelee kufanyia wale watu walichagua kazi. Ikifika wakati hiyo tutaangalia. Hii upinzani unasema bado iko, upinzani iko.
lakini sasa unajua we
Na usiseme hata William Ruto yuko, kwa sababu si hiyo ndio president, yeye yako watapambana. Unajua kiti yangu ni hapa chini.
ndio
Sasa huku juu mimi wakati utapigia mtu yangu debe, lakini saa hii sisi tuko kwa serikali.
Yaani kwa ufupi nakuuliza hivi mheshimiwa, umesema kwamba rais wa sita ni Matiang'i, si ndio?
ndio
Yaani kwa ufupi unasema kwamba you are supporting Matiang'i, si ndio?
Matiang'i, yes.
So ndio maana tunakuuliza kwa hivi sasa mheshimiwa, ndio tunakuuliza aje mheshimiwa, kwa mfano upinzani useme si Matiang'i, mtu ambaye atapeperusha bendera ni Kalonzo mwana wa Musyoka.
Hebu
Are you going to support Kalonzo?
Hapana, siwezi. Wacha niseme ukweli.
Okay.
Na kwa mfano ndio ndio
Kwa sababu gani? Wacha niwaambie, hawa ndio wanapiga kura.
ndio,
Na sisi tunataka wale watu wamefanya kazi.
okay.
Sasa hao ndio wanaona, hata tukiuliza maybe wewe kitu ungefanya, weka swali kwa hii watu.
Ndio.
Kwa sababu mimi kura yangu ni moja, si ni kweli?
Ndio.
Wewe weka swali kwa hawa. Hiyo swali unaniuliza, uliza hawa wapige kura. Si mimi sitaki kuuliza.
All right.
Kwa hiyo Mheshimiwa
No, tulikuwa tunataka tu
Wewe uliza hawa ndio
Arama,
clarification.
wanapiga kura.
Tulikuwa tunataka tu clarification kutoka kwako.
naam.
Hapana, uliza hawa ndio wanapiga kura.
Kwa hiyo Mheshimiwa Arama, unasema leo kwamba liwe liwalo, Mheshimiwa Matiang'i lazima afike kwenye ballot,
Sasa unajua saa hii yule mtu ako kwa kiti ni William Ruto.
ndio.
So ikifika 2027 nimesema tutaona ni nani.
Lakini tunaongelea masuala ya Jubilee sasa. Hii ni Jubilee kulingana na Jubilee, ndio.
Jubilee, unajua mimi ni member of parliament ya Jubilee. Sisi Jubilee presidential candidate wetu 2027 ni Matiang'i because mimi that's where I am and ni Jubilee.
Na mmesema kwamba ni lazima afike kwenye ballot,
No, sasa kama ataenda mpaka paro, sinapigia mtu yangu debe.
Okay, so
Sasa yeye mimi am a Jubilee member of parliament.
ndio.
Na mimi lazima nipigie mtu yangu debe. Na mtu yangu yule tunataka kupigia debe kama ya Jubilee ni Matiang'i. Ama namna gani mnaonaje? Hapo niko sawa ama nimeteresa?
Wacha nione tu kwa mkono wale wanasema niko sawa, unaona? So hawa ni watu yangu ya Jubilee.
Nikuregeshe. All right.
Pia iko watu ya KK, iko watu ya UDA hapa, si ndio? Iko watu ya Wiper, iko watu ya kila mtu wako hapa.
All right.
Lakini sasa mimi from where I sit, presidential candidate wetu wa Jubilee tunataka kupendekeza aende kuwa Matiang'i.
Matiang'i, kwa hivyo support yako iko katika Matiang'i, haiko kwa mtu mwingine yoyote yule.
Aba, ni yeye kwa sababu that's where I am.
All right.
Gikaria angekuwa hapa, Mheshimiwa Gikaria is on the way.
Ndio.
Akikuja hapa, yeye ni UDA member of parliament.
Ndio.
All right.
Sasa yeye atakuja pia apigie William Ruto debe kwa sababu yeye ni UDA member of parliament.
All right. Okay.
So atakuja hapa akuja aueleza uambie presidential candidate wao ni huyu president yule ataendelea mpaka 2027 tena unataka kumchagua.
Okay.
Na hiyo ni demokrasia.
Nikuregeshe Nakuru. All right. Nikuregeshe Nakuru tena, maanake kuna pia shida pia. Kuna estate kwa hivi sasa maji ya Lake Nakuru yamekuja mpaka katika hiyo estate. Yaani hizo nyumba pia ziko katika maji katika hiyo estate pale vile. Yaani to an extent unatoka unavua samaki ukiwa katika balcony pale vile na masuala mengineyo. What is happening? Wale watu ambao wako katika ile estate watatimuliwa ama kuna kwenda namna gani?
Ile already watu walikuwa wamehama, lakini serikali ya William Ruto tunataka kumshukuru sana kwa sababu already we are in the process of compensating them.
Ndio. Ndio.
In fact, we are at a stage where hiyo watu yote wanaenda kulipwa pesa.
Okay, they going to
Tumefuata sana, tumefuata na governor, tumeenda State House. Hata 3 days ago tumekuwa State House na president amesema hiyo watu wote wakuwe compensated, kulikuwa na valuers.
Ndio. All right.
So kwa hivyo ile watu kama sijui kama watu iko mtu hapa yoyote yule ametoka hapo, walikuwa mkutano juzi na county commissioner na PA yangu, hiyo watu yote watakuwa compensated.
Ndio.
Hiyo serikali itachukua hiyo mali imechukuliwa na maji ikuwe Lake Nakuru, na hiyo watu walipwe pesa waende kwingine, waende kununua shamba ndio waendelee kuishi.
Ndio.
Kwa hivyo maneno ya resettlement is
Haya.
Najiuliza pia kama mkazi, hiyo estate ikijengwa maybe ilifuata sheria zile za riparian land, kutojenga karibu na mto na masuala mengineyo.
sorted out. Unajua hii ni settlement ilikuwa imeuzia watu mashamba, wakati hiyo hakuna maji ilikuwa imekuja mpaka hapo.
Ndio. Ndio.
Hawakuwa wamejua because serikali ndiye ilipeana hiyo shamba ikauzwa, lakini si shamba ya serikali.
Okay.
Some organization ndio waenda wakanunua wakauza.
All right.
All right.
Sasa wale watu kwa sababu maji imeingia, serikali iko disaster management ya serikali.
Ndio.
Ndio gavana wetu wa Nakuru pia nataka kumshukuru sana kwa sababu kama ingekuwa yeye tulifuata tukaenda kuona president, I can tell you for free in the next one month hiyo watu yote watapewa pesa. Already walikuwa wamehama wanaishi kwingine. Kwa hivyo anytime hiyo watu wale wanaishi pale Kapkures na Baruti mahali maji imekuja mpaka hapo, wale neighboring watalipwa pesa watoke waende wanunue kwingine.
All right. Msha come up na amount tayari?
Hiyo imekuwa sorted, yeah.
Msha come up na compensation amount?
Compensation yes, wamepewa
Watakuwa wanalipwa pesa ngapi labda mheshimiwa?
kulingana na shamba yako kiasi gani.
Okay.
Kwa watu walikuwa na half acre, 1 acre, 2 acres kuendelea namna hiyo, na shamba imefanyiwa variation, so variation ya serikali ikitoka unalipwa kulingana na vile shamba yake
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa, tukimalizia malizia pale, sasa hivi Wakenya wanachukua kura katika maeneo yote kote nchini Kenya.
ilikuwa ukubwa gani.
Takupatia ruhusa pia uweze kuongea na wapiga kura na wale ambao hawajachukua kura kutoka eneo bunge lako pale, unawahimiza wafanye nini, alafu your last word katika gumzo.
Kura imefunguliwa lakini bado haijaingia masinani sana, kwa sababu nasikia hakuna pesa ilikuwa imepeanwa kwa watu waingie masinani. Mimi nataka kuambia watu ya Nakuru Town West, watu ya waende, hapana, iko kwa sub county office ya IEBC pale Public Works.
Unamaanisha haijakuja kwako? Okay. All right. All right.
Saa hii hawajaanza kuingia, ile tunasema unajua inatakikana waende kila mahali, lakini hawajaanza kuenda.
Okay.
All right.
Lakini saa hii wanafanyia registration pale kwa sub county IEBC offices.
Ndio.
Mimi nataka kuuliza kwanza Gen Zs, kwa sababu Gen Zs ndio wengi hawajapata kura, muende pale, muende mupate hiyo kura, na kama una kitambulisho tumefungua pale kwangu kwa ofisi, pale kwangu ya ofisi mpya pale Kitima tumefungua ofisi hapo ya kushika kitambulisho.
Ndio. Ndio.
Kitambulisho ni free. Hata replacement ya kitambulisho walikuwa wanaitisha 1,000, lakini president juzi ameenda amewaive. Kwa hivyo kupata kitambulisho ni free, kuenda kufanya replacement ni free. Kazi yako ni kufika pale kwa ofisi yangu uende uchukue.
Cha mwisho kabisa mheshimiwa, maybe kabla tukuachilie, wewe unatoka katika kaunti ya Nakuru.
Right.
Wewe ni mbunge, lakini vile vile pia kuko na uongozi ambao unafanya shughuli kuhakikisha kwamba kaunti ya Nakuru, manake ni city, ipo na maendeleo.
Are you happy na kazi ile ambayo inafanywa na governor na timu yake katika Nakuru County?
Na nafurahi sana kwa sababu kazi ya yule mtu amechaguliwa ni gani? Sasa kama ile watu ya samaki, unaona watu ya samaki, nataka msikize, watu ya samaki amenisaidia.
Ndio. Haya. Haya.
Wewe mnatakana munisikize.
Haya, tumpatie sikio kidogo.
Sasa musikize.
Inaonekana mheshimiwa, wananchi wanakataa.
Waja niseme hivi eh. Unaona ile compensation ya wale watu ya maji, ile mtu amenisaidia ni gavana. Tuseme hii maneno ya watu ya bodaboda wale wanatoka Nakuru Town West.
Ndio. Ndio.
Niliongea na gavana hivi karibuni, nikamwambia akawapea waiver. Sasa unajua mimi kwangu kwa constituency yangu ya Nakuru Town West, wakati tulikuwa na mafuriko pale mahali inaitwa Kaptembwa stage 140,
Yes.
Ndio.
Yes.
tulienda mpaka hapa akanisaidia. Sasa watu ya Nakuru Town West wale wanatoka 140 wanajua alitusaidia.
Okay.
Kwa hivyo kama inaweza kuwa wajasaidia wengine, hiyo mimi sijui, lakini hao ndio wanaamua. Kura ni yenu.
Okay. Asante sana mheshimiwa.
Kwa hivyo wewe mnataka ni uache hii kiti niingie niende gavana?
Mheshimiwa Arama. Utabadilisha mawazo?
Hapana. Sasa wanasema unajua ndio wanapigaje kura. Sasa wanasema ati mimi niwache yangu niende ya mwingine. Ila iko na mwingine, wacha tuwache hiyo ya mwingine.
Kwani unataka mheshimiwa?
Wacha mimi niendelee na yangu.
Je, wewe unataka kwenda ugavana?
Hapana, hapana, mimi niko hapo.
Oh, hutaki kwenda ugavana?
Lakini mimi nilikuwa nataka kuambia watu na support Susan, unaona wanataka kuleta shida. Sasa ndio nawaambia kama wanakataa Susan, wanataka tuende wapi? By the way, hata tuwache ya gavana sasa. Mnajua hata Gikaria anaenda senator. Mtaombea senator.
Asante sana Mheshimiwa Samuel Arama. Thank you for your time.
Anakuja mwenyewe atakuja.